Kwa jina naitwa Engineer Charles Jimmy Sangweni, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa PURA. PURA ambayo kwa Kiswahili ni mdhibiti wa shughuli za mkondo wa juu wa petroli. Swala kubwa ni kwamba kama nilivyosema, kwenye utafiti wa mafuta na petroli, mara nyingi mtu anakuja anawekeza bila kujua atapata au hatapata. Na kwa kifupi tu ni kwamba uwekezaji wake ni wa gharama kubwa, yaani mtaji mkubwa unahitajika ili kuwekeza kwenye uchimbaji wa mafuta katika hatua ya utafutaji. Kwa mfano, kisima kimoja tu ambacho kinachimbwa nchi kavu ambacho hujui kama utapata au hutapata kinagharimu almost dola milioni 20 ambazo kwa fedha za Tanzania ni zaidi ya bilioni 42. Sasa kumpata mtu ambaye anaweza kuja kuwekeza sehemu au fedha hizo wakati hana uhakika na kile kitakachotokea, kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo makampuni makubwa yana uwezo huo kwa sababu yanakuwa na vyanzo vingi vya fedha, na wengine unakuta wameshachimba sehemu nyingine wakapata fedha ya ziada. Kwa hiyo ni rahisi kuichukua ile ziada kuja kuwekeza hapa nchini. Lakini tunajitahidi na serikali kwa upande wake imekuwa ikifanya kila iwezalo kuweka mazingira ambayo yanavutia na ambayo ni ya affordable, yani ambayo yanaweza Watanzania wa kawaida wakayamudu.